Jamhuri.
Rabe.
Jamhuri la leo limeandika utekaji na mauaji.
Na bwana. Ndio.
Rais Samia na Mbowe wanahujumiwa?
Swali.
Ah, swali hilo eh?
Hilo swali.
Swali hilo.
Sasa maswali 10 magumu kwa taifa yanayohitaji majawabu.
Mhm.
CCM wakimbiza ubawa, Chadema kuandamana au nguvu ya soda.
Hebu ingia ndani.
Hebu.
Ndani sasa, tule ndani tuone.
Sasa matukio mfululizo ya watu kupotea kwa madai ya kutekwa nyara na mauaji ya mara kwa mara haya yameibua hisia tofauti miongoni mwa Watanzania, wengi wakijiuliza hii ni hujuma.
Mhm.
Sasa wakati upande mmoja ukiamini kwamba huenda kuna genge la watu linaendesha hujuma dhidi ya serikali, uko upande unaodhani kwamba kuna njama za makusudi zinazofanyika kuwafarakanisha viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mhm.
Tayari zimetolewa kauli kadha kulani vitendo hivyo kutoka kila upande, huku pia kukiwepo wito wa kufanyika uchunguzi huru kutambua ukweli wa hali hiyo.
Ndio.
Maswali 10 muhimu.
Kumi muhimu hayo.
Hebu yagusa.
Mkiniruhusu unaweza nikayapiga
Yagusa kidogo.
Eh?
Na gusa pita pita kidogo.
Gusa.
Haraka haraka.
maswali hayo. Kwa nini matukio ya watu kutekwa na kuuawa yanaendelea nchini? Ni kina nani wako nyuma yake?
Swali hilo.
Aha.
Sawa, swali zuri.
Swali zuri sana.
Wanaofanya wanataka kumhujumu nani na kwa nini?
Mhm.
Swali zuri sana.
Swali zuri.
Je, wahujumu hao wanatumwa, wanatumika, wanajituma wenyewe?
Swali zuri
Swali pia.
Naona sasa
sana.
Wanafanya haya kwa madhumuni ya kufanikisha jambo gani?
Safi.
Kwa tija ipi?
Je, ni kwa sababu za kisiasa,
Mhm.
Moja.
kutisha jamii, migogoro kati ya watu au makundi ya simu, kudhibiti wanasiasa, wakosoaji wa serikali au wanaharakati?
Mhm. 3, 4, 5.
Swali zuri mno.
Kwa nini polisi wanapata kigugumizi na kuwa wazito kuyashughulikia au kuyadhibiti?
Mm.
Hilo
Mm.
swali zuri sana.
Je, ni kweli kwamba kuna kikosi kazi maalum Dar es Salaam kinachoteka na kutesa watu?
kwenye swali la kwanza kule.
Swali zuri sana.
Swali zuri sana.
Je, serikali inatakiwa kuunda tume ya kijaji ya mahakama kuyachunguza au mahakama maalum ya uchunguzi wa vifo vyenye utata?
Swali zuri sana.
Ah, jamani nyinyi.
Safi.
Kwa nini yanatokea wakati uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu unakaribia?
Swali zuri mno.
Swali zuri mno. Halo, ile tume
Hilo la mwisho hilo la mwisho ni kwangu mimi naomba samahani, liko subjective. Nikisema subjective neno Swahili, Kiswahili gani Musa mtaalamu sana.
Mm.
Yaani
Yaani kama
nahitaji taarifa za ziada
ewa
kuendana nalo.
kwenda
Ili swala la
kwendana
nalo.
mwisho hili.
nalo.
Unaweza kutoa kwa sababu nyakati hizi na limetokea tukio moja mbili unaweza kaunganisha, lakini matukio ya utekaji
Mm.
Yapo.
yamekwepo yani
Yapo
Kwipu.
Ndio maana tunang'ang'ania.
haya yani muda
miaka na miaka.
Ando ile ya nani, ile ya kuwepo kwa tume huru ile ya kijaji
ili kali sana ile.
Mm.
ile kali sana.
Mm.
Hii hapa tume huru ya kijaji.
Tamu sana.
Hii Sana.
Hii umeikubali.
Sana.
Hata hii.
Na hii kwamba je, ni kweli kwamba kuna kikosi kazi maalum Dar es Salaam kinachoteka na kutesa watu?
Hiyo mpaka mtaani mbona analalamika watu.
Hiyo kikosi kazi ni labda kujulikana labda
Picha picha.
Ndio kuta kujulikana.
ijulikane kama ni rasmi si rasmi. Lakini hiyo kikosi kazi
Na yenyewe nayo
Na yenyewe pia yani
kama ipo. Vikosi kazi vimekwepo, sema sasa majukumu.
Yaani hii inatajwa tajwa sana mtaani. Mtaani inazungumzwa sana yani.
walitajwa kwa tena walikuwa wanawataja kupitia usafiri. Mwanzo waliwataja kupitia Noah.
No.
Noa.
Mm.
Sasa hivi wanawataja kupitia Land Cruiser.
Na Noa zilikuwa ni nyeusi au Noa black?
Ni kitu black.
Tena Zembwela nikwambie basi hapa napoongea na wewe Jumamosi kuamkia Jumapili.
Mm. Mhm.
Issue ya Noah imezua jambo kubwa sana mpaka mimi nikapata tatizo.
Mhm.
Hapa eneo hapa Mtongani hapa.
Mm.
Sasa baribichi katikati hapa.
Ah, Mtongani huko.
Sitaki kusema kwa sababu sienka nani. Maeneo haya nimesema tu. Watu wamekaa kwenye Noah nyeusi.
Mhm.
Kwenye sehemu ambayo ina watu wengi, watu wanaburudika na mambo yao. Lakini wao wamekaa kwenye gari muda mrefu.
Mm.
Hawashuki. Wakataka kuhudumiwa wakiwa ndani ya gari.
Mhm.
Wakahudumiwa kidogo.
Mm.
Wakati wanaendelea, wale wa kwenye Noah wale wakataka, mmoja akasema kama kamtambua mtu mwingine amekaa kule nje. Muda wote kile yupo.
Mhm. Ehe.
Akamwambia bwana Joe.
Eh.
Jo asalala.
Ba, jo.
Sasa wale waliokuwa wamekaa nje. Hii kesi ngumu hii na hii kesi ngumu hii. Wakaona ishiwe tabu.
Eh.
So wako wengi wale.
Ehe.
Hapo wakasema Ndo hawa.
Twendeni.
Wenyewe hao.
Ah, bwana.
Wasiojulikana ndo hao.
Sasa wale wakajiunganisha nguvu wakawateka wale wawili wale.
Ah.
Yani waloitwa wamewateka wahitaji.
Sasa yule mmoja waloitwa. Yule aliyoitwa sasa yule akajitambulisha, oh mimi mwana usalama nini? Akaambia wewe
Na usalama wako.
Twende. Kama sehemu yetu kifanya kipindi cha nyuma. Sisi tunakukamata wewe sasa.
Tunakupeleka kwa jamaa uliowataja.
Tunakupeleka kwa wenzako wakakutambue.
Wenzako wakakutambue.
Kweli mwenzao.
Bwana hiyo kama movie unajua.
Yule mwenzake ambaye alikuwa anaendesha yule ikabidi achomoka. Moja mbili tatu nini? Watu wakasema wewe kama vipi chomoka, sisi tuna huyu.
Tupo na huyu. Huyu mwana usalama huyu.
Wakaondoka naye bwana. Naye anadai kama mimi mwana usalama. Kwa twende katoe mbele huko.
Tukakujue, tukatambuane.
Hao waliowataja.
Sasa bwana hiyo bwana Jumamosi. Jumapili, hiyo Ijumaa kwa mke Jumamosi. Yuko ndani.
Jumamosi kwa mke Jumapili.
Jumapili, Jumamosi kwa Jumapili.
Hao waliowataja hawamtambui.
Jumapili. Sasa kama kutoka labda ametoka jana. Lakini mpaka tunapoongea kufika kule inaposemekana wale naye kumkagua wakamkataa bwana wewe si
Si.
Ndio badilisheni magari.
No, tena nyeusi.
Alafu watu
Wale hapo tunapoendelea tusubiri sisi itaishia wapi.
Sasa wewe tunakusubiri.
Sasa
Yupo kwenye dungu.
Tatizo mmoja kati ya wale wawili katika kujitetea akanitaja mimi.
Bwana wewe.
Kakutaja wewe kivipi?
Kwa sababu wale wanawakamata wananijua. Si umeelewa? Sasa mimi sitaki kuingia katikati hapa.
Basi.
Na wewe ukampiga ustadh.
Sasa wakatambuane mbele huko kwenye nini? Kwenye vyombo vyao.
Kwamba wewe unawatambua. Muulizeni hata ando. Siku tena wewe tuko na wewe hapa.
Mtekaji kumbe.
Kwamba muulizeni hata ando.
Kwa jamaa Bwana.
Mimi ananijua.
Kwa hiyo jamaa alipokataliwa kwa jamaa zangu anasema bwana, kumbe na wewe kundi hilo hilo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.